Hapa nasema tano inazidi kusonga mbele, ni The Warriors kutoka Full Respect Family na The King himself kama kawaida. Nimekwambia ni mwanzo mwisho, hapa hakuna chochote tunachoweza kuacha. Wanatoa pressure. Twende sawa sawia.
我部派遣的小股袭扰部队。
Bado ni sehemu ya tano hii hapa inazidi kusonga mbele.
那阵
KMT wanasema hapa ndio itakuwa ni kama sumu katika mlima, ndio mahali pa kuweza kumaliza Red Army kabisa. Yaani kumbuka kabisa kwamba mwaka 1935 hivi ilikuwa ni vita vya wenyewe kwa wenyewe, yani Wachina kwa Wachina, lakini sasa hapa Red Army aliona ni lazima kuweza kumpindua KMT kwa njia yoyote na gharama yoyote, kwa sababu halikuwa haipo katika mwongozo ambaye ni sahihi. Kwa hivyo ni vita vya wenyewe kwa wenyewe.
老刘，
Liao kisikia Civil War ndo hii sasa. Huko safari inazidi kusonga, mkali huyu hapa. Bado safari ni ndefu. Bro,
动就把我下来，我背得到，我把你背到底。
kama umechoka naomba unishushe. Wang anasema mimi niko salama wala hakuna tatizo.
我小就像个兽医，乡里乡亲，打扫。
Nafanya yote kwa sababu una ujuzi wa hali ya juu. Utanifundisha mimi juu ya swala la kuweza kushambulia kutumia mizinga. Anaambia cha upumbavu. Wewe kijana ni mdogo, kwa nini unaruhusu aweze kubeba? Dogo anasema nimejitolea. Siwezi kumshusha mpaka atakapoweza kufika maeneo ya Luding Bridge. Liao haijulikani sehemu gani alipo, maana yule anatafuta lakini hakufanikiwa kuweza kumwona Liao. Kwamba ni marehemu ndivyo alivyoweza kuamini. Wakati wa maadui wanapita hapa, ilibidi kuweza kubana kona na kuwasubiria waweze kuondoka. Lakini anakumbuka maelezo aliweza kupewa na mkubwa wake Kamanda Yang. Fanya kila kitu kuhakikisha kabisa kwamba wanafika kwa wakati bila kujali kwamba ni wangapi ambao watakuwa wameweza kupoteza maisha yao. Kila mwanajeshi ambaye anatoa sadaka maisha yake basi ni kwa ajili ya taifa lake. Kifo chake sio cha bure bure.
我们唯一的目标，
Iwe kwa kukimbia ama kwa kutambaa, kilomita 120 ni lazima wazikate, na kesho ni lazima kuweza kufika Luding Bridge. Anawaza mengi kwa sababu hajui Liao ni sehemu gani alipo. Sasa kumwacha Liao hapa naye kuweza kwenda kule, atapeleka taarifa gani?
也挺好。
Bwana mdogo bado maswali ikawa ni mengi sana wangu. Kambeba Tian anamwambia ndugu yangu, mbona kabla ya kushambulia unakuwa ukiweza kuhesabu? Je, kwa nini unakuwa ukihesabu kabla ya kuweza kushambulia? Anaambia kuhesabu kwangu na hesabu 5, 10, 15, 20. Hiyo anasema kwamba inamfanya kuweza kuamini juu ya kazi yake anaweza kuifanya. Ala, sasa nimekuelewa. Kumbe Wang wakati huo safari imemchosha, njaa ni kali, jua ni kali, na bado ana mzigo mgongoni wa kuweza kumbeba Tian. Ilikuwa ni ngumu kuimaliza hii safari. Alikwenda chini. Yaani ni kazi ya kujitolea kumbeba ujamaa ili apate ujuzi wa kuweza kutumia mzinga. Alifeli.
兄弟，
Anaambia bwana mdogo, amka, usiogope, amka.
王终于出事儿，死了。
Jamani, msaada! Wang yuko kwenye matatizo. Wanamwita Wang Dongguang. Hatuko naye. Tiani alijilaumu akahisi labda yeye ndo sababu. Kama asingeruhusu bwana mdogo aweze kumbeba asingekufa, angemaliza hii safari. Kila mmoja alichoka.
Umeona madhara yake sasa? Amri ilitolewa afunikwe tu.
放
Acheni, subirini kwanza, hajafa. Nilikuwa naongea naye kwa muda si mrefu, ni mzima huyu.
好了，他们的死，
Alikuwa mzima muda si mrefu, ni lazima aweze kusaidiwa.
你莫要乱说。
Huu ni upuuzi. Hayupo, biashara yake imeisha. Kafa kishujaa, walimfunika na bendera ya taifa. Tian alilaumu sana Wang Dongguan.
不要悲伤，
Nilikwambia unishushe kama umechoka, kwani hukutaka kunisikiliza mimi?
兄弟，
Ndugu yangu,
我该死！
ni upuuzi huu, ni ujinga huu.
三哥，我求你了，
Mheshimiwa, nakuomba
吧，
niacheni mwenyewe, najihisi mimi ni mkosaji.
我的心，
Alitaka niweze kumfundisha juu ya swala la kuweza kushambulia, lakini nilimwahidi tukifika Luding nitamfundisha. Sasa haya ndio aliweza kutokea.
挂了，
Dogo anaomba aachwe kwa sababu haya yote ni makosa yake, anajutia.
我还不起哟，
Umezidi sasa.
我对不起。
Alikuwa na tamaa ya kuweza kujua jinsi gani ya kupiga mizinga. Ahadi yangu ilikuwa ni kubwa kukupeleka nikutanishe kwa wazazi wako, lakini hilo halijaweza kutimia. Nilikuahidi kwamba nitakufundisha, lakini pia halijaweza kutimia.
你还司令，
Amekufa mtu huyu kwa sababu yako, wewe mjinga. Sasa unataka kuondoka? Basi ondoka, ondoka, nenda. Hili lilimuumiza sana Tian. Huyu kafa kwa ajili yake. Tian aliomba, mheshimiwa, naombeni mbaki na mimi, nitaongozana nyinyi katika hii safari mpaka mwisho. Maamuzi ni ya kwake, hakuna yote aliweza kupinga. Walimzika kwa kumfunika na majani tu pale. Safari ikawa inazidi kusonga kuitafuta Luding. Kesho ni lazima kufika Luding Bridge. Kesho ni lazima kuipata Luding Bridge. Mheshimiwa, ni wapi ulipo?
跑到哪儿了？
Yu anajiuliza.
集结地点还有
Masaa 13 meweza kubakiwa nayo kuweza kufika kwenye pointi sahihi, lakini bado sijakupata. Umebakiza masaa 13 kufika kwenye pointi kuu, lakini hajampata Liao mpaka sasa. Yu alikuwa akilaumu. Watu ni mchaka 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 mchaka. Yu huyu hapa msituni kwa mwenyewe, inabidi kuweza kuwahi na kuungana na wenzake haraka. Silaha zimebebwa ni mchaka mchaka baba. Hu hu. Kamanda Yang hakujali kutokana na maumivu ya mguu. Safari inaendelea kama kawaida. Telegramu ya kwanza ilifika.
你看，
Ndio
军座，黄泥庙附近发现红，
General, Red Army wamefika maeneo ya Yuanliang,
已经过了黄泥庙。
lakini kaja telegram nyingine
是不是红军已经过？
kwamba Red Army wameshaweza kufika maeneo wanaweza kuita Daijobum,
岸的红军还没有过我们的封锁线，抓紧对东岸的红军进行拦截。
na hapa kuna patrol, hawezi kupita kirahisi rahisi, ni lazima kushambulia. Zikalia KMT walipigika mno, wapate njia ya kusonga mbele zaidi. Kashushwa bendera ya KMT, kapandishwa bendera yao,
都看见了吧，诸位？
na sasa wamepita, si ndio?
也就是说，红军在一天之内。
Lakini Red Army anaamini wana siku moja ya kuweza kuspendi, Wana siku moja ya kuweza kutoboa kilomita 100.
报告军长，东岸的红军已经冲破了我们的封锁线。
Taarifa zilikuja kwamba kituo chao cha mwisho kimeshaweza kuvunjwa. Wapi wanapoweza kuelekea ni kwenye hili daraja, na hapa ndo key. Hakika wanaelekea maeneo ya Luding Bridge, na pale ndo key, ndo kila kitu.
我都跑不动了，我害怕我。
Tupe ile begi la chakula, safari ni ndefu. Dogo anaambia nitasikia njaa mbele.
Nitabeba hivyo hivyo. Haraka haraka, mchaka mchaka.
八团团长李雪山在。
雪山
Alipiga simu kwa kamanda mmoja ambaye ndio yuko kwenye kituo cha mwisho, yuko kwenye daraja. Anaambiwa Red Army watafika muda si mrefu maeneo ya Luding. Kabla timu yangu haijaweza kufika huko. Li Kuishan, nataka nikwambie kitu kimoja hapa, ni General anaongea.
请
Fanya uwezavyo, pambana uwezavyo kuhakikisha kabisa kwamba unawadhibiti Red Army kutokoweza kuvuka hilo daraja mpaka msaada utakapoweza kuja.
就把
Nitakutumia timu muda si mrefu, na utakapoweza kukamilisha hiyo kazi, basi nitakupandisha cheo. Li Kuishan alisema kuna tatizo. Ni oda kutoka kwa General, apambane mpaka kufa, mpaka kikosi kitakapoweza kuja cha msaada.
外
KMT wapo njiani wanakuja. Lakini General target yake kubwa ni moja, kwa sababu anaamini Luding Bridge liko maeneo ya magharibi na wao sehemu husika ya kuweza kuilinda ni mashariki. Hawezi kutoka eneo la mashariki. Mashariki ni lazima kuweza kuacha vijana wengi sana, sababu anaamini kwa vyovyote Red Army watapiga pande zote mbili. Vijana wakamuuliza mheshimiwa, sisi wenyewe wachache tunawezekana kuweza kudhibiti watu hao? Anaambia sikiliza, kazi yako ni moja tu, iwe kwa siku moja ama mbili, iwe usiku ama mchana, pambaneni mpaka tone lenu la mwisho la damu kudhibiti ile eneo, na kila mmoja baada ya kazi hii atapandishwa cheo. Wakakubaliana, watu wakakaa kwenye nafasi, akatanguliza kikosi mbele kulinda daraja la Luding. Lei Kuishan akiwa na plani yake mwenye binafsi, ili watu wasijakaanza kuvuka kwenye ile daraja, alihitaji kulivunjavunja, yaani kwa kuweza kutoa mbao zile za vivuko, kwa sababu ile daraja ni daraja kubwa ambayo minyororo imepita zaidi ya 13, afu mbao zikapangiliwa kwa juu. Sasa anataka kuvunjavunja zile mbao ili Red Army wasije kafanikiwa kuweza kupita. Hiyo ni plani yake ambayo hakuweza kumwambia mtoto. Ile daraja la thamani kubwa sana. Wanaume wanakuja, hakuna kuchoka, ni mchaka mchaka, wengine wanafia njiani, lakini safari inaendelea. Mtu anakufa huku anakimbia. Siku zinazidi kukatika. Baba, ni siku ya 28. Hao wote ni kwamba wanaanguka kwa ajili ya njaa, kwa ajili ya kuchoka, lakini kutimiza malengo. Yu hajui yao ni sehemu gani ilipo. Aliamini huenda atakuwa amekufa.
耗费了18岁银子造的桥，
Sasa mbao zikawa zinatolewa hapa,
那个桥可是咱们川西的命脉哟。
lakini bwana akaambia mheshimiwa, ili daraja kumbuka la thamani kubwa sana, ndio laweza kuingiza watu wote huku maeneo ya magharibi. Hii taarifa jana wakiweza kupata, tutakuwa tumeweza kutenda dhambi kubwa sana kwa kuweza kulivunja vunja ili daraja kwa kuweza kutoa hizi mbao. Naambia sikiliza, hakuna dhambi. Dhambi kubwa ni sisi kuweza kuruhusu Red Army kuweza kupita na kuingia magharibi. Hiyo ndio itakuwa ni dhambi kubwa. Sasa ili wasiingie, wanatoa hizi mbao. Kwa hiyo hawezi kutambaa na hii minyororo, wanaamini watawadhibiti, na yote atakayeweza kuongea kwenye maji yana kasi, hawezi kupona.
钱
Kwa hiyo kwake anaamini dhambi kubwa kwa sasa ni wao kuwaruhusu Red Army kuvuka na kuweza kuelekea magharibi.
如果让
Wakivuka hili daraja, kwisha, hawana chochote cha kwao. E bwana, tatizo ni kubwa. Usiku umeshaingia na Red Army walihitaji kuweza kufikia kwenye kituo cha mwisho na kusonga mbele kutafuta Luding sehemu ilipo daraja hilo la huko magharibi, lakini wana mpango wa kuhitaji kupiga magharibi pamoja na kaskazini. Watafanikiwa? The Warriors, sina la ziada katika sehemu ya 5. Tukutane katika sehemu ya 6. Huyu hapa ni The King himself, na hii ni kutoka Full Respect Family. Nikwambie bye bye.